Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo, huku kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo amekuwa akiweza kuishia Wekundu wa Msimbazi. Sasa maboresho ya kikosi yameweza kufanyika ukiendelea kuelekea kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Umeweza kushuhudia majina makubwa kutoka sehemu tofauti tofauti yakiweza kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita wa dirisha kubwa, ukiweza kushuhudia makubwa. Sasa pia uliweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi waliweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kumuuza mshambuliaji wao, hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, kuelekea kule nchini Morocco, na hiyo ni baada ya kuweza kuondoka Luis Jose Miquissone, na Clatous Chota Chama inadaiwa kwamba aliweza naye kuforce kuweza kuondoka kuelekea kule Morocco. Sasa unafahamu pia ubora wa Clatous Chota Chama, moja kati ya watu makini sana ambao walikuwa wakipatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ubora wake kila mmoja anaufahamu. Sasa story kubwa kutoka kule nchini Morocco ni kuhusiana na mchezaji huyu hapa nazungumzia Clatous Chota Chama. Hii ni baada ya kuweza kuomba kuondoka kwenye kikosi hiko, huku sababu kubwa ambazo zikiweza kutajwa ambazo zimesababisha mpaka Clatous Chota Chama kuweza kuomba kuondoka ni kwamba hali ngumu ya ukata wa ushindi kwenye timu hiyo imekuwa ikiweza kumfanya kumkosesha raha pamoja na kuweza kuona kama maisha ni magumu kwa upande wa kule Morocco. Kitu kingine inadaiwa kwamba hali ya hewa imekuwa ni tatizo kwa mchezaji huyo. Unaambiwa joto ambalo liko Dar ni mara mbili ya kule lililoko Morocco, na ndio maana klabu ya Young African pia waliwahi kuweza kuondoka kule Morocco kurudi Tanzania kwa sababu hali ya kimazingira ilikuwa hairuhusu hata wachezaji kucheza ama kufanya mazoezi kwa sababu hali ya joto ni kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo Clatous Chota Chama ameweza kuomba uongozi huo kuweza kufikia makubaliano kuweza kuvunja mkataba ili aweze kuondoka, na huku akiweza kuhusishwa kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sasa mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapa nazungumzia Bwana Mo Dewji pia ameweza kutoa kauli yake baada ya kuweza kusikia kijana wake kwamba anataka kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea dirisha dogo la usajili kwa hapa Tanzania na ulimwengu mzima. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Mo Dewji kuhusiana na kauli hiyo ya Chama kuhusu kurudi Simba. Anasema kwamba ni kweli tumewasiliana na mchezaji wetu wa zamani. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama baada ya kuweza kuomba kuondoka kule Berkane FC ya kule nchini Morocco kufuatia matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza kwa upande huo na hali ya kimazingira ambayo inamkumba katika kikosi hicho. Tunasubiri dirisha dogo la usajili tuweze kuona namna kuweza kumrudisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama itawezekana. Bana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na kauli hii ya Mo Dewji. Nadhani kwamba Wekundu wa Msimbazi watafanikiwa kuweza kumrudisha Clatous Chota Chama kwa kauli hii ya mwekezaji.